Ilikuwa ikifahamika tangu mwanzo The Young Money Boss Lil Wayne ana mahusiano ya kimapenzi na mrembo aitwaye Denise Bidot, na kwa mwaka jana pia ikahusishwa kwamba wawili hawa wamefunga ndoa, licha ya kwamba Lil Wayne alipokuwa akifanya mahojiano na Nicki Minaj akamuuliza hilo swali na Lil Wayne akasema kwamba hapana, sio kweli, licha kwamba bado hapo kwenye mahusiano na mrembo huyo ambao mahusiano yao hayakuwa na muda mrefu sana, na licha kwamba ilikuwa ni kwa mara ya pili wamerudiana. Kwa mara ya kwanza walikuwa kwenye penzi likavunjika, kisha wakarudiana tena na Lil Wayne tangu awe na Denise Bidot alionekana kukolea sana. Sasa kuna hiki kitu ambacho via Twitter kwenye akaunti yake yenye wafuasi milioni 34.8 amesema kwamba anahitaji kuwa na mwanamke kwa sababu ana utajiri wa kutosha. Alitweet hivi, "I need a wife man, I'm getting too wealth." Afu akaandika "shut the f-." Sasa hii ni tweet ambayo imewachanganya watu wengi kwa sababu inafahamika yupo na Denise Bidot, na imekwaje wamekwisha kuachana ama ni kama tu ameamua kulichangamsha genge upande wa mafanzi wake kupitia Twitter kama hivi, kuwaweka kwenye sitofahamu, kuweka kwenye njia panda ya kwamba kwa sasa Wayne yupo single, hana mpenzi na anahitaji kuwa na mke ama la. So reaction za mashabiki va Twitter kwenye comments, kila mmoja kana kwa kila kusema, wengine wakisema wakona reflect kwenye baadhi ya lines ambazo huyu jamaa aliwahi kuspeak kwenye kazi kadhaa, kama kusema aliwahi kuongea kwenye moja ya single kwamba "I'm married to the money." So hapa wakawa kama wanamtania, wewe ulisema you're married to the money na kadhalika. Na kama ambavyo nimekuambia, ni muda kidogo hatujaona baadhi ya picha na matukio kadhaa ambayo Lil Wayne amekuwa akiapia na mpenzi ambaye bado inadhaniwa kwamba wapo pamoja, Denise Bidot, na kwa hiki ambacho amekisema via Twitter amezidi kuchanganya watu. Hii hapa ni SNS Mini Man.